Wao jamani, ni furaha kubwa sana kukutana tena tukiwa pamoja namna hii. Nina furaha mno, tena kupita kiasi. Ni muda mrefu sasa umepita tangu tuwe pamoja kama hivi. Na mara ya mwisho kwenye sikukuu ya Christmas tulikuwa sisi tu vidume watatu hapa na mama yetu. Sasa hivi tuna kampani kubwa itayoongeza furaha zaidi hapa nyumbani. Mama atapata furaha kutuona pamoja tena tukiwa na wake zetu wazuri namna hii. Inatia raha sana. Mama atafurahi sana, amekuwa mpweke mno kwa kipindi kirefu.
Oh jamani, nusura nianguke kwa kuzimia kwa furaha. Mmeamua kunifanyia surprise sio? Sikutegemea kama mngekuja pamoja hivi.
Hilo ndo lilikuwa lengo hasa. Kukufanyia surprise, tena surprise ya nguvu.
Karibuni ndani kwanza, nje hii baridi ni kali mno, mengi tutaongea ndani.
Oho, ni kweli, baridi ni kali mno.
Mama, natumaini unaendelea vyema, ulikuwa mpweke sana hapa.
Na kweli nimekuwa mpweke mno, ni huyu mbwa tu ananifariji. Ninastahili wajukuu sasa, walau niishi nao hapa wanichangamshe.
Hilo tu mama, wala usihofu. Neema tele zitaijia familia hii punde tu panapo majaliwa.
Ah, ukimaanisha nini?
Wala haina haraka mama, ila nina habari njema sana kwenu nyote.
Ninaomba utueleze tafadhali, nina shauku ya kufahamu.
Anastasia ni mjamzito wa mwezi mmoja sasa.
We, ni ya kweli haya Anastasia?
Ndiyo mama, sikujua kama Edward atalisema mapema hivi.
Wala haina shaka, habari hizi zimenifurahisha mno kupita kiasi chake, wala haikuwa haja ya kusubiri.
Mama, imekuwa ni kama miujiza. Ama kweli hii ni baraka kubwa sana ndani ya familia hii, kwani mke wangu ana ujauzito wa miezi 2 sasa, na nilipanga kwa surprise kwa habari hii njema. Aisee, huu ni mgongano wa aina gani? Ni jambo la kushangaza sana. Mimi pia mke wangu ni mjamzito wa miezi 3 na nilipanga kuwaambia hayo punde.
Nyie watoto, au mlipanga? Mbona mnanichanganya? Mnataka mniue kwa furaha sio? E Mungu, nashukuru kwa baraka hii.
Amen.
Sasa na mimi nakuwa bibi hivi punde. Watoto walizoea kuniita Bibi Chichi kutokana na huyu mbwa. Mtaa wote ni Bibi Chichi tu.
Mama, tutakuwa hapa kwa likizo nzima ya Christmas. Tungependa tuishi hapa na tusherehekee pamoja.
Asanteni sana, natamani likizo hii isijeisha. Walau sasa naona nyumba hii hai. Tangu kifo cha baba yenu nimekuwa mpweke sana. Nakumbuka sherehe tatu kabla hii tulikuwa hapa na baba yenu. Nimemkumbuka sana.
Mama, usiseme hivyo. Kimwili hatupo naye, ila katika nafsi zetu, fikra na roho tunaishi pamoja. Natumai hata yeye anafurahi akiona tuna furaha, na yeye yupo hapa pia akijumuika nasi katika furaha hii tulionayo leo. Cha msingi ni kuendelea tu kumwombea apumzike salama.
Amen.
Hongereni sana vijana, ni kama tuliambizana mnajua. Imekuwa ajabu sana. Ni kama imefatisha namna tulivyofunga ndoa kwa kupishana mwezi mmoja kabla ya kila harusi, na kama ilivyo kwa umri wa kila mmoja wetu, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, na ndivyo hata mimba zilivyopishana. Kaka mkubwa ameanza, umefuata Stefan miezi 2, halafu nimekuja mimi mwezi mmoja. It's so amazing. Tuendelee na kazi tumalize upesi, baridi ni kali mno.
Karibu.
Keti mama, acha nikafungue.
Habari.
Safi, karibu.
Asante, samahani sana kwa kuja bila taarifa. Naitwa Jessica.
Bila samahani.
Namuulizia Damian, sijui nimemkuta.
Damian?
Yeah.
Unamaanisha Damian mume wangu?
Bila shaka, nadhani Damian aishie humu ndani ni mmoja tu.
Yes, tumemkuta.
Je, ninaweza kumuona?
Mimi ndiye mke wake na Damian. Yupo busy sana kwa sasa. Maybe unaweza kuniachia ujumbe.
No, nahitaji kumuona yeye tafadhali.
Una mgeni wako.
Mgeni?
Yeah, mwanamke mmoja hivi wa makamo.
Hebu mkaribishe ndani. Karibuni sana, nimeambiwa kuwa wewe ni mgeni wangu.
Yeah, Damian.
Hebu nikumbushe tulionana wapi? Mbona sikukumbuki?
Ni ngumu kunikumbuka ila sio kosa lako.
Unamaanisha nini?
Naitwa Jessica, tuliwahi kuonana miaka kama miwili kabla. Ni ngumu kunikumbuka, hasa kutokana na mazingira tuliyowahi kukutana.
Hebu nikumbushe Jessica.
Je, utakuwa sawa nikikukumbusha hapa? Familia yote ikikutazama? Au tusogee pembeni kidogo?
Ndiyo, unaweza kuendelea. Hii ni familia yangu, sina la kuwaficha.
Kiufupi, huyu ni mtoto wako Damian.
Nini?
Unasemaje wewe mwanamke?
Sikuja hapa kuleta shari, ila nimekuja hapa kueleza kile ambacho ninapaswa kueleza ili nijue utaratibu wa kumlea huyu mtoto.
Umekuja kuniigizia hapa, sio?
Damian, mimi sio kichaa kuja kueleza habari za kizushi hapa. Ninayoongea nina uhakika nayo, na kama utabisha tunaweza kwenda hospitali kufanya vipimo.
Baby, usisikilize haya tafadhali, ni uzushi tu. Sijawahi kutembea na mwanamke huyu.
Kama unabisha, nimesema tunaweza kufanya vipimo hospitali.
Hey, tafadhali naomba utoke nyumbani kwangu.
Siwezi kutoka mpaka pale nitakapojua hatima ya mwanangu.
Please, toka!
Damian, unavyomfukuza hivyo, siku nikijua kweli hii ni damu yako, wala sitafurahia.
Mama, sijawahi kuwa na mwanamke huyu, niamini mama.
Sasa huyu mtoto anafanana na wewe kabisa Damian, bila hata haja ya vipimo.
Mama, niamini, sijui chochote juu ya mwanamke huyu.
Jessica, huyu mtoto ana miaka mingapi?
Leo hii tarehe 15 Disemba anatimiza miaka 3. Leo ndio siku yake ya kuzaliwa.
Okay. Damian, please niache. Sikatai wewe kuwa na mtoto, ila kwa nini ulinificha hadi tunaoana? Alafu leo unajifanya kuikataa damu yako mbele yangu. Aibu yako.
Miranda, I wish uniamini kwa hili. Sijawahi kuwa na mwanamke huyu. Basi tunaweza kwenda hata hospitali kufanya vipimo kama huniamini.
Damian, hivi una roho gani wewe? Mtoto amefanana hivyo, bado unakataa damu yako. Mbona wewe ni katili kiasi hiko?
Miranda, sio hivyo.
Niache, nimesema.
Naona nimevuruga amani yote ndani ya nyumba hii. Naondoka. Damian, pale utakapokuwa tayari kwa ajili ya uthibitisho wa vipimo vya hospitali, utanipigia. Namba yangu ni hii. Nakupa siku 5 tu, nikiona kimya nitarudi tena ili nijue hatima ya mwanangu.
Nimeamini nilichoambiwa na wazazi wangu. Nilikurupuka sana kuolewa na wewe. Nilikuwa sijakufahamu vizuri bado.
Miranda, tafadhali naomba uniamini katika hili. Usinihukumu na wakati bado hatujathibitisha ukweli.
Ukweli gani tuthibitishe Damian? Mtoto yule ni wewe mtupu bila hata kuuliza.
Mpenzi, wachawi ni wengi. Watu wengi hawafurahii wewe kuolewa na mimi. Hawafurahii mapenzi yetu, pia hawafurahii hata mafanikio yetu.
Kelele! Mchawi ni wewe mwenyewe Damian.
Ila kaka mkubwa, ni nini hiki? Jamani, hata nyie, kila wakati tulikuwa pamoja.
Mambo yote tulifanya pamoja. Hakuna kitu tumewahi fichana baina yetu. Kama ningekuwa na mtoto nisingewaficha. Why would I do that, man? Ndo maana na sisi tunashangaa. Uliwezaje kutunza siri nzito namna hii? Bora ungetueleza mapema tungejua namna ya kufanya. Kabisa, unadhani Miranda atakuelewa? Wadogo zangu, sisi ni watoto wa kiume. Nadhani nyie ndio wa kunielewa zaidi. Kiukweli mimi simfahamu mwanamke yule. Simfahamu kabisa. Sijui hata nitamuelewesha vipi Miranda wangu. Ila kaka, kitu kimetoa kopi kabisa. Acheni kunikejeli, hili ni tatizo. Sasa hivi inabidi kuwaza na likabili vipi hili tatizo. Unazingua bro. Da, tafadhali niacheni peke yangu. Nina mengi ya kuwaza.
Damian,
Naam mama.
unaweza kunieleza ukweli? Tumebaki wawili tu hapa, mimi na wewe.
Mama, usiku umeenda, we kapumzike tu, nahitaji muda wa peke yangu.
Sasa mkeo je?
Mama, namfahamu vizuri Miranda. Hawezi kunielewa kwa sasa, nitazua ugomvi mkubwa zaidi usiku huu. Nitazungumza naye asubuhi, nitalala chumba cha wageni kwa leo.
Ni sawa kama unaona itasaidia.
Hodi.
Karibu.
Asante mama. Naitwa Queen. Samahani kwa kuja bila taarifa. Namuulizia Stefan, sijui nimemkuta.